Wazazi wetu wapendwa, ninajua mumejinyima ndipo tukaweza kufika hapa. Nataka niwashukuru kwa njia ya maana, kwa sababu mtoto huyu alipotoka shuleni akakuletea cheti, akakuambia the results of KCSE are out, the results of KCPE are out. Daddy, nimepata E ama nimepata D minus ama nimepata nini? Athuri matiaugire uritite ta nyukwa, na atimia matiaugire nayo uritite ta thoguo. What they did, walikubaliana na mtoto na wakamwambia what next, and what next is what we can see. May I say this to all parents who are here? It is important that you focus on what you tell your child and how you bring up your child. The bishop here will tell you that in the book of Proverbs, they say that the power of life and death is but in the tongue. So do not bring curses upon your children by the words you speak. Wewe ni bure, wewe ulianguka, wewe you will never become anything. Kwanza nikikumbuka mwalimu wangu wa maths vile aliniambia mimi siwezi kuwa kitu, nashangaa. So here I am, ladies and gentlemen, I want to really appreciate all of you and to thank you for being here and to make a commitment that we will continue going together. Tuendelee. Nimalizie kwa kusema hivi, mimi ni mwanasiasa, ukiniona, na ndivyo nilifika hapa. Kesho tuko na rais mahali hapa katika soko hili letu, atakuja pale kufungua na kisha tuende Othaya, na tutakuwa na rais aende afungue na tuende kule kwingine. Juzi tulikuwa na yeye, wengine hawakutuelewa, wakatutusi, wakasema yale walisema, lakini ni vizuri nitangaze hapa, ni lazima tuheshimu urais. We must respect the presidency. We must respect. If you want to be respected, be a respecter. Ningetaka niseme hivyo. Usiwe ati wewe kazi yako ni, hata kama kuna tofauti za kisiasa, hata kama kuna kukorogana na kuna mambo kama hayo, ni vizuri niwaambie, rais akija hapa Nyeri, hakuna rais mwingine, sisi ndio tulimchagua, tumpokee kwa shukrani. Ataondoka na kutokana nasi, mnajua tunasema katika lugha yetu tunasema mugeni neke kosea heshima, wakaniona hii ni kamutu namna hii, wakanipeleka standard 2 kufunza standard 2. Nikaanza huko, mimi ni sielewi Kikalenjin, wao hawaelewi Kiswahili, lakini tulipambana tu. Si leo mimi ni governor. So na wewe kwa nini unataka ulimwengu huu ndio utasema wewe utakuwa nani? Ni sharti ujitume na ujitokeze. Nimalizie kwa kusema hivi, wazazi wetu wapendwa, ninajua mumejinyima ndipo tukaweza kufika hapa. Nataka niwashukuru kwa njia ya maana, kwa sababu mtoto huyu alipotoka shuleni akakuletea cheti, akakuambia the results of KCSE are out, the results of KCPE are out. Daddy, nimepata E ama nimepata D minus ama nimepata nini? Athuri matiaugire uritite ta nyukwa, na atimia matiaugire nayo uritite ta thoguo. What they did, walikubaliana na mtoto na wakamwambia what next, and what next is what we can see. May I say this to all parents who are here? It is
There are some qualifications that you can apply. Two, I want to urge graduates to register on our portal because that is where you can access job opportunities. So what you need to do, kindly take this link that you are going to use to register for National Employment Authority. You need to follow www.neims.go.ke, www.go.
I can leave you my contact so that in case of anything I
Therapy, Madam Martha.
Your Excellency, sir, with your permission, I hereby present to you 394 graduates from my institutions who satisfied the Board of Examiners of National Industrial Training Authority for the award of Artisan Certificate in Hairdressing and Beauty Therapy. NITA Hairdressing and Beauty Therapy graduates, kindly stand. Thank you, sir.
By the powers vested upon me by the Constitution of Kenya 2010, Schedule number 4, and upon the recommendations by the trainers and governing bodies as stipulated by the TVET Authority, the National Industrial Training Authority, NITA, and the Kenya National Examinations Council, I hereby confer upon you the graduating class of 2024 Artisan Certificate for which you have rightly earned and with all the rights and honors thereto appertaining. Congratulations. Tuwapigie makofi.
Makofi mazuri. Next, we have plumbing pipe filter by Mr. Samuel Batia.
Your Excellency, sir, with your permission, I hereby present 388 graduates from our institutions who satisfied the Board of Examiners of National Industrial Training Authority for the award of Artisan Certificates in Plumbing Pipe Fitter, a pipe fitter. All NITA plumbing pipe fitter graduates, please kindly stand up. Kindly stand up wherever you are. Thank you, sir.
Thank you. By the powers vested upon me by the Constitution of Kenya 2010, Schedule 4, and upon the recommendations by the trainers and the governing bodies as stipulated by the TVET Authority, National Industrial Training Authority, NITA, and the Kenya National Examinations Council, I hereby class of 2024 Artisan Certificate for which you have rightfully earned and with all the rights and honors thereto appertaining. Congratulations. Give them a clap.
A good clap. I request all of us to come this way so that we don't keep on moving around here. Next, we are presenting the electrical wireman by Mr. Joseph Mwaniki.
Your Excellency, sir, with your permission, I hereby present to you 254 graduates from our institutions who satisfy the Board of Examiners of the National Industrial Training Authority for the award of Artisan Certificates in Electrical Wireman. Electrical Wireman graduates, kindly stand. Thank you, sir.
Do we have women in that wireman? Do we have women in that wireman? Yes. Okay.
Yes, we have women.
So the word man encompasses women. By the powers vested upon me by the Constitution of Kenya 2010, Schedule 4, and upon the recommendations by the trainers and governing bodies as stipulated by the TVET Authority, National Industrial Training Authority, NITA, and the Kenya National Examinations Council, I hereby confer upon you the graduation certificate for which you have rightfully earned and with all the rights and honors.
Thank you, sir. Next, we have tailoring and dressmaking by Madam Joan Ihuko.
Your Excellency, sir, with your permission, I hereby present to you graduates from our institutions who have satisfied the Board of Examiners of National Industrial Training Authority for the award of Artisan Certificates in Tailoring and Dressmaking.
Anaenda hapo ananyonyesha mtoto, anamalizana, anakuja anaendelea na biashara, si ndio? Na hata nyinyi wazee mpunguze maneno kidogo, ndio wama wapate nafasi ya kufanya kazi nyingine. Ama namna gani jameni? Si tunasonga tukisonga. So hii soko yenu hapa, huyu baba yao ameshinda kwa ofisi yangu akinisumbua akisema hii soko ijengwe, si ndio? Na mimi nimetoa amri kwa waziri wangu Alice Wahome, hii soko ndani ya miezi 3 iwe imekamilika, au wafanyabiashara wanataka kuendelea na biashara yao kule. Watu wa Mara mko tayari? Na nikimaliza hii soko na handover kwa Muthomi Njuki aendelee kupanga wafanyabiashara kule ndani. Na sio hii soko peke yake tunajenga. Mnajua naenda hapa chini, hapa Chuka, pale sokoni mahali tunazungumza hapo. Pia hapo tumeweka pesa milioni 350 kujenga soko kubwa kuliko hii. Si ndio? Tunaelewana? Kwa sababu tunataka kuhakikisha market infrastructure itakayosaidia kilimo na kusaidia wafanyabiashara. Tulisema mama mboga afanye kazi mahali kuna maji, kuna usafi, kuna storage, kuna cold room na kuna mambo ya hygiene. Tumekubaliana jameni? Nikitoka hapa naenda pale. Si mmeona pale tunajenga soko pia pale Chuka? Na nimetoka soko ingine tunajenga kule Gatunga, na soko ingine tunajenga Marimanti, na soko ingine tunajenga mahali inaitwa Chera, na soko ingine tunajenga mahali inaitwa Shagariga, na soko ingine mtatuambia mahali mnataka tujenge. Tumeelewana jameni? Hapa hapa vile vile tuko na program ya affordable housing. Na hiyo program ya affordable housing inatusaidia kupanga ajira ya vijana, na vile vile inatusaidia kupunguza ile mashamba inakatwa katwa ya watu kuishi, tuweze kuishi kwa affordable housing. Mashamba ile iko tutumie kuzalisha chakula, tusiwe na njaa katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana watu wa Mara? Tumekubaliana? Mimi nimekuja hapa tena mambo mengine ambayo inawahusu mambo ya barabara. Kuna barabara zimetusumbua hapa, zilikuwa zimekwama. Wiki hii tumetoa milioni 320 kukwamua barabara zenu, na mimi nataka nikubaliane na viongozi wenu, priority roads tutakubaliana ni gani, kwa sababu pale nyuma kwa miaka karibu 4 tumekuwa na matatizo ya pesa ya kutosha ya kutengeneza barabara zetu. Uchumi ilikuwa imekwama, lakini kwa mapenzi ya Mungu tumekwamua uchumi wa Kenya. Sasa ile inflation ilikuwa 9.6, tumeteremsha chini iko 3.5. Ile dola ilikuwa imefika 165, tumeteremsha chini iko 128, 129. Ile matatizo ambayo tulikuwa nayo ya foreign exchange, sasa nuko na karibu $10 billion ya foreign exchange katika taifa letu la Kenya. So our economy is now strong, and it is because of the decisions we made over the last 2 years. And because our economy is now strong, we can concentrate on nation building. Tutajenga barabara sasa, tuweke stima, tujenge masoko na tuendeshe taifa letu la Kenya. Watu wa Chogoria tuko pamoja jameni?
Mnasema tuendelee? Mimi najua nyinyi ni wakulima wa chai na kahawa, ni kweli ama si kweli? Hapo kwa kilimo ya chai Mungu ametusaidia. KTDA tumewasaidia, tumewapunguzia gharama ya mbolea. Sasa ile mbolea walikuwa wananunua 5000, sasa wananunua 2500. Wakulima wengi wanatumia mbolea. Tumezalisha chai zaidi mwaka uliopita mpaka pesa ikaongezeka by almost 40 billion shillings kwa mambo ya chai. Ile kilimo ya kahawa ilikuwa imetekwa nyara na matapeli. Mtu mmoja alikuwa na leseni ati yeye ni miller, ati yeye ni broker na yeye ndiye ananunua kahawa huko kwa Nairobi Coffee Exchange. Mtu mmoja anachukua kahawa yako anasema iko grade ya chini. Wewe ukiondoka anapandisha grade kwa sababu yeye ndio miller na yeye ndio broker na yeye ndio mwenye kununua. Mnaona ile ukora ilikuwa hapo? Hawa makateli wote nimewafukuza na nimesema mtu anapatiwa leseni moja. Kama wewe ni broker tutakupatia leseni moja. Kama wewe ni mnunuzi tunakupatia leseni moja. Kama wewe ni miller tunakupatia leseni moja. Hakuna mtu ambaye atateka nyara tena kilimo ya mambo ya kahawa. Ndio sababu mnaona bei ya kahawa ambayo ilikuwa shilingi 40, shilingi 50, shilingi 60 mwaka mmoja iliyopita, mwaka huu kahawa ni 110, 120, 130 kwa sababu tumefukuza wakora wote. Tunaelewana jameni? Si niliwaambia nitanyorosha hawa watu? Na niliwaambia mambo yao ni matatu. Hii matapeli wote wakora hapa katikati. Si ndio? Either wahame Kenya ama tuwafunge jela ama wafanye nini? Tumekubaliana? And I want to assure you, sasa kilimo yetu ya kahawa iko imara na tutahakikisha, na nimemwambia Waziri Mutahi Kagwe ya kwamba hiyo maneno ya kahawa hatutaki irudi nyuma tena. Tunataka kilimo iweke pesa kwa mifuko ya wakulima. Ile tulikubaliana guaranteed minimum return ya mambo ya maziwa, tumesema minimum 50 shillings alipwe mkulima. Wale watu wengine wang'ang'ane na shilingi 3, shilingi 4, shilingi 5, brokers na wale wengine sijui transporters na kila mtu. Nyie mnanielewa? That is what we are doing so that agriculture pays na wakulima wanapata bei yao ya sawasawa na tunaenda mbele. Ninyi mliniambia pia nipange maneno ya masomo ya watoto wetu, si namna hiyo? Si ndio? Mliniambia nipange masomo ya watoto wetu, na ndio sababu maneno ya CBC tumenyorosha. Maneno ya walimu, tumeajiri walimu wapya 76,000, the highest number of teachers hired in the history of Kenya, kwa sababu tunajua elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ile mtihani inafanyika, mtoto wa rais, mtoto wa mama mboga wanafanya mtihani moja, kwa sababu that is how we create equality. Na ndio sababu tunaweka pesa nyingi kwa mambo ya masomo, ndio kila mtoto wetu apate nafasi ya kusoma na hakuna mtoto wa Kenya atabaki nyuma. Na ndio nimetoa amri kwa Wizara ya Elimu na waziri yuko area, wakutane na governors kina Muthomi Njuki hapa next week, wakutane watengeneze mkataba, kwa sababu yule controller of budget alisema ya kwamba ati county governments wasitoe pesa kwa mambo ya basari, na hiyo mimi sikubali, kwa sababu pesa ambayo county zinatoa inatoa kwa watoto wa Kenya, si namna hiyo? Na hakuna mtoto wa county ama mtoto wa national government. Sisi tunasema basari itoke kwa national government, basari pia itoke kwa county governments. Kwa hivyo waketi chini next week wakubaliane ili counties wasaidie watoto wetu kwa kuwapatia basari vile national government inatoa, ndio watoto wetu wote wasome. Tumekubaliana watu wa Chogoria, mnasema tusomeshe watoto wetu, tupeleke Kenya mbele. Na nyinyi watu wa Tharaka Nithi, mimi nataka niwaambie.